Karibu sana mdau mkubwa kabisa wa YouTube channel yako ya Msela TV, tunakupa kile unachostahili. Nikukaribisha tu tena kwa mara nyingine pia, unaweza ukasubscribe in case kama hujasubscribe YouTube channel yetu na ukabonyeza alama ya kengele ili kuweza kupata notification zote. Leo katika moja kati ya mechi za kirafiki kati ya Simba versus Orlando Pirates ambayo itachezwa leo nchini South Africa, na kikiwa kikosi tayari kimetoka katika hoteli ambapo imefikia kikosi leo asubuhi kimeondoka mjini Rustenburg kwenda Johannesburg ambako basi leo jioni kitacheza mchezo wa kirafiki dhidi ya Orlando Pirates. Leo jioni kitacheza mechi ya kirafiki dhidi ya Orlando Pirates. Kama ambavyo unaona picha hapo juu, unamwona Meddie Kagere, lakini pia unamwona Shiboub, unamwona mchezaji mdau mwingine kabisa ambaye ametoka Singida United hapo, lakini unamuona Mbrazili, wote wawili wakiwa tayari kabisa kwa ajili ya kusogea katika basi ili waweze kuelekea Johannesburg kwa ajili ya kwenda kucheza mechi kali kabisa na Orlando Pirates. Kumekuwa na sintofahamu ya kwa nini, na wadau wengi sana wamekuwa wakihoji kwa nini kikosi cha Simba hakiwekwi pindi wanapokuwa wanacheza. Sababu kubwa ni ipi? Kwa nini kocha asiandike majina ya watu wanaocheza mechi husika? Lakini pia kwa nini hakuna clip za aina yoyote toka mechi ambavyo zimeanza kuchezwa? Tunakumbuka mechi ya mwisho ilikuwa ni Simba Sports Club dhidi ya Township Rollers na hakuna goli lolote ambalo lilionyeshwa, ingawaje Kagere aliweza kufunga dakika ya 58, lakini pia Seremang dakika ya 70 wa Township Rollers, lakini hakuna magoli sisi ambayo tumeonyeshwa. Lakini pia ukija ukazingatia pia mechi ambayo walishinda 4-1 dhidi ya Platinum Stars, ambapo ilikuwa ni Simba Sports Club dhidi ya Platinum Stars. Magoli hayo manne ambayo yalifungwa na Chama dakika ya 11, dakika ya 58 na Shiboub dakika ya 13 pamoja na Yasin dakika ya 87. Yote hatukuona na hatukujua nani kaanza, nani katoka na ilikuwaje, yani magoli yalikuwa ya aina gani. Lakini bado pia pre-season ikawa imeendelea kwa mechi ile ya kwanza waliocheza Simba Sports Club dhidi ya Robert Vet, ambapo Simba ilishinda magoli 4 na Boko alifunga magoli mawili dakika ya 9 na 28, Dilunga dakika ya 23 na Da Silva akafunga dakika ya 64. Lakini still tuliambiwa tu mchezo umekamilika hivi na hivi. Inakuwaje? Kuna nini? Yani kuna siri gani kubwa sana hapo katikati ambapo inaonekana kabisa kwamba Simba haitaki wapinzani wajue? Na kocha akanazungumzia ni sehemu ya maandalizi, nikitaka kuangalia nini tumefanya kwa siku zilizopita na hasa eneo la ulinzi. Tumeshinda magoli, lakini sijui kuhusu mambo mengine, nataka maendeleo ya timu. Kocha mkuu Patrick Aussems akizungumza katika moja kati ya mechi ambazo wao waliendelea kucheza. Lakini pia ile siku wameshinda 4-1, kocha alisema kwa sasa nataka kuona wachezaji wakicheza nafasi zaidi ya moja, sababu huu msimu nataka kuwa na mifumo miwili au mitatu. Kocha mkuu Patrick Aussems kuhusu wachezaji wake kucheza nafasi zaidi ya moja baada ya mchezo ule ambao walishinda 4-1. Lakini siku wametoka draw pia, anamaanisha 1-1. Alisema tunatakiwa kuendelea na mambo mazuri ambayo tumeyafanya na kufanyia kazi ambayo hayakuwa mazuri, lakini nimeridhika tumecheza na timu ambayo ipo tayari kwa ligi ya mabingwa na imekuwa ni nzuri kwetu. Kocha mkuu Patrick Aussems kuhusu mchezo wa kirafiki ambao walicheza na Township Rollers na kutoka draw ya 1-1. Sasa kwa nini wanazidi kuficha vikosi vyao? Lakini je, wale wachezaji ambao walikuja Tanzania kwa ajili ya timu ya taifa? Watakuwa SA kwa ajili ya mechi ya leo au watakosa michezo hii hapo, akiwemo Boko, Ajibu, Mkude Simba, lakini naye Hassan Dilunga HD. Itakuwaje kwa upande wao? Hebu endelea kubaki na sisi at Msela TV, tuendelee kukupa kile unachostahili, lakini hakikisha una subscribe tu YouTube channel yetu. Karibu.